Asante na karibu katika habari za kanisa la Waadventista Sabato. Msomaji ni Baraka George, na taarifa zetu tuzianzia mkoani Morogoro ambapo kanisa la Waadventista Sabato Bigwa limesherehekea kundi la Mkuyuni kurasimishwa kuwa kanisa. Sherehe hizo zimehudhuriwa na kuongozwa na mkurugenzi wa idara ya uchapishaji katika Jimbo la Mashariki na Kati wa Tanzania, Mchungaji Joseph Chengula.
Kanisa la Bigwa wanazaa bila mpango na waendelee kuzaa bila mpango kwa kazi ya utume. Na hii nawatia moyo kila mmoja kwamba eneo la kazi ni kubwa sana, maeneo mengi hatujayafikia bado, lakini kwa sababu ya kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, kazi ya Mungu itasonga mbele. Ni kazi kubwa ambayo ipo, Mungu anatuhitaji, kazi ni kubwa, mahitaji ni makubwa, wachache wenye moyo ndio watakaomaliza kazi.
Tumefurahi kwamba kumekuwa na mwitikio mkubwa, watu wengi wamehudhuria na imekuwa ni siku ya pekee sana. Tumefurahi sana na sote kwa pamoja tumemshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hapa kanisa la Mkuyuni.
Aidha, mzee kiongozi wa kanisa la Bigwa, Mzee Daniel Alison Mbwana, amesema watazidi kushirikiana na kanisa hilo licha ya kutengwa kuwa rasmi, ila watajitahidi kuendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Huku tunajua kwamba ni eneo lililoko mbali na mjini, na mpango wetu mkakati ni kwamba bado tutashirikiana nao pamoja na kwamba wanatengwa leo, bado tutashirikiana nao kwa sababu eneo hili lina maeneo mengi sana bado hayajapata Injili. Mpango wetu bado uko pale pale kushirikiana nao, na ndio maana nimetaja mpaka eneo la Kinole huko juu milimani kwamba tutakuwa pamoja nao kwa jukumu hilo.
Binafsi nina furaha sana kuwa miongoni mwa waumini wa kanisa la Mkuyuni. Ilikuwa ni ndoto yangu pia, nilikuwa natamani kwamba tutengwe rasmi kuwa kanisa ili kwa namna moja au nyingine kazi ya Mungu iweze kupanuka, iweze kuwa katika hali ya upana.
Kundi la Mkuyuni lilianzishwa mwaka 2016 likiwa na washiriki watano na sasa limerasimishwa kuwa kanisa likiwa na washiriki 27. Ni hayo tu niliyokuandalia katika habari za kanisa la Waadventista Sabato. Mimi ni Baraka George.